Harmonize.
Yaani sihitaji pia.
Utaki kufanya ngoma na Harmonize?
Wewe una mwana mkubwa, mimi na mwana msanii mwenzangu, ndio hicho. Yaani shida yako wewe una watu wako, mimi wewe sio shabiki yangu bro. Wewe dada, mimi sio shabiki yangu na najua. Kwa hapo unajaribu kunipambanisha watu wako.
Mimi ni shabiki yako.
Haito nisaidie pia, asante, lakini jaribu kunipa maswali yatakayonijenga mimi, sio kunijengea brand za watu wengine. Kwamba wao ni wakubwa sana, nikiimba nao nalipwa show milioni 100. Please, I'm sorry.
So far tutegemee kazi gani kutoka kwa Gigy Money kabla mwaka?
Nyingi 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 nyingi. Si ndo ninatoa, nimetoa mwezi mmoja video mbili. Haijawahi kutokea, mimi natoaga video moja mwaka.
Nani mwandishi wako sasa hivi wa ngoma zako?
Gigy Money, Gigi Mahela, niko hapa. Nashirikiana tu na waandishi wengine, lakini mimi ndo naandikaga nyimbo zangu zote.
Ah, sasa hivi unaandika mwenyewe.
Tena ichukuliwe jamani, siandikiwi nyimbo kama wanavyochukulia. Yeah.
Watu wajue kwamba Gigy anaandika mwenyewe ngoma zake.
Wewe mimi ni msanii, yani wewe ukiniambia sijui kuimba inichanganye kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya show. So hayo ni comment tu kama Insta.
So far watu wengi walikuwa wakisikia leaders wanamkumbuka Ruge Mutahaba. Wewe kama Ruge, ana mchango gani kwako?
Amenibadilishia maisha, amenifanya nimeijua hela, amenitoa kuwa Gigy Money wa Insta kuwa Gigy Money wa hela. Amenikuza psychologically, biologically. Ndio maana leo nakumbuka nilipata muda wa kuongea na bosi mmoja jana. Niliongea na mabosi kwa nataniambia kesho navaa rangi za Clouds kuanzia nywele. And they thought I'm joking. Mi Clouds imenitoa sehemu moja kwenda nyingine. Haijalishi nina ukaribu na WCB, na ukaribu na EFM, na ukaribu na labda Mega FM Arusha, lakini end of the day I know where I come from and I'm always on my lane. Siwezi kugombana na media, sahau. I'm humble. Ni muda mrefu.
Serikali sasa hivi imeonekana kusupport sana wasanii, na Gigy ni moja kati ya msanii ambaye alishapitiaga majanga ya kufungiwa na kukaa bila kufanya kazi yote ya muziki. Gigy, lolote ambao unaweza kumwambia mama ambaye sasa hivi anaonekana kumsupport sana wasanii na anatamani mpate haki zenu?
Mimi siwezi kuongea na mama direct kama sijaongea na BASATA na wazazi wangu wa kumfikia mama. Naongea tu na BASATA kwa sababu kama wao hawajaonyesha ukubwa wa kwetu kwa mama, sisi tusingekuwa hapa wote leo, au mimi nisingefunguliwa na kubwa show na serikali tena. Si umeelewa? Sababu mimi nilivyofungiwa nilikuwa nachukuliwa kama kazombi, ka ghost, ka kiwembe, ukigusa tu unachanika. So I'm grateful.
Kwanza alikuwa anakuchukulia hivyo.
Wewe jua tu ninashukuru na niko poa. Sinaga noma, ndio hicho msichojua.
Gigy, mara ya kwanza unapokea simu ya kuja kuperform kwenye show ya serikali ambayo mhusika mkuu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini mama akihusika ndani yake. What do you feel kwa upande wako?
Si ndio maana nilifungiwa ngafunguliwa. Nafikiri msanii nimerudi.
Unajisikiaje kwa mara ya kwanza serikali inakuamini tena?
Nasikia raha. Yaani kuna hali hujui hata unajisikia, yaani sijui nilivyojisikia ila ni raha tu.